Linah Sanga bana ni miongoni mwa wanamuziki ambao walipata nafasi ya kurejea zile nyimbo za zamani. Alifanya wimbo unaitwa Fitina.
Fitina.
Na kwa sababu tupo na Ali Star, nataka tupitishe kidogo, na kumbukumbu zangu zinasema Fitina ile ya mwanzoni kabisa ulishiriki kwenye kupapasa kinanda.
Ndio. Sawa kabisa.
Nikumbushe aliandika ule wimbo wa Fitina na aliyeimba.
Ule mwimbo ulitungwa na marehemu Ali Tajiruna.
Okay.
Okay.
Ndiye aliyetunga mwimbo ule na aliyeuimba mwimbo ule naye pia marehemu anaitwa Mariam Nailon.
Nairobi.
Okay.
Yeah. Ni na bendi ya Bima Modern Taarab.
Bima Modern Taarab.
Ni mwaka
Mwaka 1986.
86.
Okay.
Yeah.
Kwa nyimbo kama hizi zamani ambazo wasanii wa sasa hivi walikuwa wanazirejea,
Ndio.
wewe kama mpiga instrument kwenye ule wimbo unafaidika na nini? Au wale walioimba wanafaidika na nini? Kulikuwa kuna makubaliano yoyote?
Hilo swali unaweza ukaniuliza. Bahati mbaya katika miaka hiyo hatujaingia kwenye hizi sheria za hati miliki.
Okay.
COSOTA ipo, siwezi kuwalaumu, lakini kiukweli hata Lina alivyoimba nyimbo ile sijui alipita njia gani.
Okay.
Na utashangaa mpaka sasa hivi Lina hajui kama mimi nimeshiriki katika nyimbo ile.
Mbe.
Eh.
Tumekutana mpaka kwenye mchakato wa kampeni
Lakini leo atajua.
Eh.
za John Magufuli, anakuja Lina anaimba, anapita hapa hata shikamoo hamna. Lakini mimi namwangalia tu.
Yaani anampita mpigaji mwenyewe.
Hajui kwamba wimbo wa Fitina aliochukua, aliorudia, aliyefanya
Kwamba ule mwimba ameimba, kaurudia.
Mpigaji ni huyo hapo.
ni Ali Star.
Na kile kinanda mimi ndio nilipiga. Sio hiki alichorudia, kile original.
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 Mimi ndio nilishiriki kupiga.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ina maana hampati faida yoyote ama hamna makubaliano yoyote.
Sijafaidika, sijala hata senti tano. Sana sana labda miaka ile Bima iko hai na mimi niko pale. Tunategemea zile gate correction.
Okay. Na kwa miaka hii kama pia kuna msanii pia mwingine akitaka kurudia huo wimbo kwa sasa hivi ambao wamesikia kwamba sasa hivi labda pia kuna hizo hati miliki zipo, inakuwaje? Anakuja kwako au sasa hivi unaweza kupata faida yoyote?
Mimi hawezi kuja kwangu kwa sababu ule mwimbo mimi nimeshiriki kupiga. Mimi ninadai tu ushiriki wangu.
Ushiriki wako.
Lakini kuna mtunzi, huyu ndo anatakiwa atambulike kwanza.
Okay.
Na mtunzi mwenyewe ni marehemu. Na mpaka amerudia Lina nyimbo ile, nakumbuka Tajiruna alishafariki.
Okay. Alikuwa tayari ameshafariki.
Ameshafariki.
Okay.
Sasa sijui alitumia njia gani na mpaka akafanikisha zoezi lake, lakini namwombea dua, ndio vijana.
Ndio vijana, okay.
Unajua vijana wanahitaji elimu zaidi. Elimu walionayo haitoshelezi, wanataka tuangalie na sisi wazee wa zamani tulikuwa tunafanya nini.
Mjifunze, yeah.
Sasa matokeo yake ile nyimbo sijui kama imedumu kwa kipindi gani. Kipindi ambacho sisi tumepiga nyimbo ile mwaka 86 imedumu mpaka 90.
90, miaka minne.
Miaka mingapi?
86, miaka minne.
86 mpaka 90, miaka minne, almost minne.
Yeah.
Tena sio 90 mpaka 92 mimi naondoka Toti. Naondoka Bima na kwenda Toti. Ile nyimbo bado ilikuwa imekamata. Ila bendi ilipovunjika ya Bima, nyimbo ile ndio ikaanza kupotea.
Potea. Okay.
Tupe kionjo kidogo cha ule wimbo.
Nataka kunena kuwafahamisha, tarantantarara,
Tan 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 taran tan taran
Tan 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 tan
naona fitina mmezizidisha,
tan tarara taran tan tarara
tan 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 tan
hatutoachana mwajihangaisha, tantarantaran
tan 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 tan.
tan tararara
tantarantarara, ni bure zenu, kitu kama hivyo.
zenu fitina.
Nakumbuka sasa mimi nimeimba kama mwanaume, Lina mwimbaji wa kike, hata mwenyewe Mariam Nailoni pia alikuwa na mavibrate nini.
Hakike.
Hii sauti iliyoimba mimi kwanza sauti yangu iko vizuri, lakini mbili mimi ni dume.
Yeah. Lakini ukisikia hii sauti yako,
Naimba kitemitemi.
Lazima mtu atasika.
nilikuwa nataka nikuulize mzee Ali Star, siri ya kuitunza hiyo sauti mpaka sasa hivi, kwa sababu hapa tunaisikia
Naam. Ndio.
Bado.
sio mchezo.
Ni kweli, unajua sasa hii ndio inanifanya niishi. Mimi Dar es Salaam sijazaliwa.
Dar es Salaam unafanya kazi
Kama nilivyosema mimi nimezaliwa Kilosa.
Kilosa.
Bushi huko, tena Mkwatani.
Kijiji kinaitwa Mkwatani, Kilosa.
Mkwatani, Mziki nimeanza Dodoma, lakini huu ndio umenileta Dar es Salaam.
Kilosa.
Nimefikia maisha ya kupanga, nimeoa, nimesomesha watoto kwa kazi hii ya mziki.
Okay.
Na ninazeeka, sauti iko pale pale.
Ng'ombe za kimaini.
Sauti iko pale pale.
Kulikuwa kuna siri gani wasanii wengi ambao wanamuziki wengi walikuwa wanatoka mkoa wa Morogoro walikuwa wanafanya vizuri sana wakati huo? Nini siri ya mafanikio?
Kiukweli swali gumu sana. Nadhani waasisi hawa kina Marehemu Salum Abdallah, kina Mbaraka Mwinshehe na wengineo, hawa ndio waliohamasisha mkoa ule kujulikana, kupata umaarufu.
Yes. Kupata wanamuziki wengi wana umaarufu.
Sasa unajua mahala ambapo anatoka Kwa mfano mchezaji anatuwakilisha sasa hivi kimataifa.
Bwana Samatta.
Bwana Samatta.
Yes.
Anafanya Tanzania itambulike na watu wanajitokeza kwa wingi sasa hivi wachezaji kufuata mikondo ile. Sasa na sisi kina Mbaraka Mwinshehe ndio walituambukiza.
Okay.
Walifanya Morogoro ijulikane.
Okay.
Na ukifungua wakati ule Radio Tanzania kuanzia asubuhi njema, mchana mwema, jioni njema, hizi nyimbo za hawa watu zimetawala.
Zimetawala.
Ukiangalia story anatoka Morogoro, basi umetuambukiza mpaka sisi. Nafikiri hicho ndio kigezo.
Sawa, kingine Ali Star. Ukimwangalia Ali Star, ukisikiliza nyimbo zake ambazo zimefanya vizuri kwa wakati wote.
Ndio.
Picha ambayo unakuwa nayo pengine Ali Star anatokea Unguja au Pemba.
Ndio.
Zanzibar.
Zanzibar kwa ujumla.
Ndio.
Una uhusiano wowote na Uzanzibari kidogo?
Hapana. Hapana. Mimi sana sana mababu zangu huko. Hawa wana asili ya Bagamoyo.
Okay. Kwao ni pwani.
Pwani. Asili ya Bagamoyo, lakini wazazi wangu mimi wamezaliwa wilaya ya Kilosa.
Kilosa. Okay.
Wote. Baba, mama. Na mimi pia nimezaliwa Kilosa.
Kilosa.
Kwa hiyo mimi siwezi kujiita Mbagamoyo.
Pwani.
Kilosa. Na kweli watu wengi, wengi sana nikienda Mombasa, nikienda Zanzibar kwenyewe.
Mwenye asili ya pwani.
Nilitunga nyimbo ameimba marehemu Lela Atibu, inaitwa Sheshbesh.
Sheshbesh.
Yote nimeyafahamu, maneno uliyosema, sema ishe yako hamu, mimi nakutazama. Ewa Allah bibi, kama matusi ni sumu, ningesha kufa mapema toka tumboni kwa mama mie. Unaona, hiyo nyimbo ilivuma sana hapa wakati wa uhai wa marehemu Lela. Sasa mpaka kuna marehemu mmoja Haji alikuwa anapiga East African Melody, alikuja rasmi, wewe umezaliwa Zanzibar? Kaambia hapana. Kwa hiyo wengi wanavyoniona wajii wangu nilivyo, mimi si ni pwani lakini asili.
Asili ya pwani.
Asili pwani.
Na pia maybe pia sababu ya muziki, aina ya muziki unaofanya ndio umekufanya ukupe hilo uhalisia wa pwani zaidi.
Ni kweli, lakini mimi mwenyeji wa wilaya ya Kilosa, kata ya Mkwatani. Na hapa Dar es Salaam anaishi kazi.
Kazi.
Okay.
Na kazi yenyewe ndio hii ya muziki.
Huwa unarudi nyumbani Kilosa mara kwa mara?
Juzi nilikuwa Kilosa. Narudi. Na nikirudi Kilosa nakwenda mpaka kwenye darasa nilofanya mtihani.
Kwa nini?
Marafiki zako ambao unakumbuka mlikuwa mnaketi vijana vijana.
Ndio.
Mlikuwa kwa nao ambao ukirudi nyumbani lazima at least ukae na wazee wenzio mpige soga kidogo.
Ndio.
Ni nani na nani pale Kilosa?
Pale Kilosa wapo. Yuko mmoja anaitwa Daudi, ana Babylon, ana ukumbi wa burudani basi.
Okay.
Huyo ni rafiki yangu na nikifika pale apende hata nifikie kwetu.
Anataka ufikie kwake.
Sababu ana guest moja nzuri. Anambia bwana wewe hadhi yako sio kama Mkwatani huko. Njoo hapa.
Ukae papo ofisi.
Huyo ni mmoja wapo, yuko Abdalla Dogo kaka zetu hao walikuwa wametuzidi madarasa huko juu. Yuko Ali Rashidi. Huyo tulikuwa tunacheza mpira shuleni, yeye namba 5, mimi na daka.
Kwa hiyo ulicheza goalkeeper?
Mimi nilicheza goalkeeper.
Mpaka sasa hivi ukipewa mpira hapo unaweza kutembea kidogo.
Vizuri kabisa.
Sasa hivi sio rahisi.
Unafungwa.
Niliumia mguu.
Mbali na kuumia mguu sasa hivi unafungwa, mbali na kuumia mguu.
Sasa hivi hata wewe ukipiga tu papo unapita. Lakini mimi nilikuwa ni goalkeeper mzuri na nilikuwa sio wa kufungika kirahisi katika miaka yangu hiyo ya shuleni.
Okay. Sawa, Ali Star. Sasa hivi bado upo Toti.
Ndio.
Uhifadhi wa nyimbo nyingi ambazo sasa hivi teknolojia ilivyokuwa, nyimbo nyingi zinakuwa vijana wanatapeli tapeli, yani wanaandika pengine anafungua YouTube account akaandika Ali Star lakini sio Ali Star. Wewe umeshawahi kufaidika na nyimbo kuwepo YouTube? Baadhi ya nyimbo zako?
Mimi siwezi kukuficha. Yaani mimi naangalia za wenzangu. Mimi sijafaidika chochote.
Okay.
Na nyimbo zangu zipo audio. Baadhi ya nyimbo zipo YouTube, watu wanazirusha. Wanafaidika, lakini mimi sijafaidika na chochote. Nasema kwamba wanaziiba.
Kwa nini unakaa kimya?
Kwa nini usichukue hatua?
Sasa hivi na mchakato nimeshauanza.
Okay.
Yuko mwanangu wa kwanza. Tayari tumeshaweka mipango rasmi. Kwanza
Kwanza
Unazitafuta.
kuzitafuta.
Umeshawahi kufikiria kufanya video hasa kwa sasa? Kwa sababu unajua ukizungumzia Zumbukuku, ukizungumzia Natanga na Njia, ni nyimbo ambazo ni nyimbo bora za muda wote.
Ndio. Ndio.
Sisi tulikuwa wadogo, lakini unatamani kuziimba mpaka sasa hivi.
Mimi niseme wazi. Miaka hiyo ambayo nilikuwa naimba hizi nyimbo ambazo zilikamata nchi. Tulikuwa nimeshuti nyimbo nyingi.
Okay.
Kwa mfano Kala Hasara, hizo Limbukeni na kadhalika zote, na Tanga na Njia.
Limbukeni,
Lakini wakati huo tuko kwenye mono.
Sawa.
Baada ya kuja haya mageuzi na tawala zilivyobadilika, kwanza niweke wazi kwamba kundi la Toti linamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Na tawala zinabadilika. Kila kiongozi anakuja na mikakati yake.
Na sheria mpya, yeah.
Sasa kiongozi tulianza naye mpaka tunakwenda kushuti alikuwa Mzee Mwinyi, rais wa awamu ya pili.
Ya pili, yes.
Ndio tulianza naye, alikuwa anaturahisishia sana uhuru wa kushuti nini nini, gharama nini, alikuwa anasimamia vizuri. Lakini baada ya mabadiliko, unajua kila kiongozi anakuja na interest zake.
Yes.
Tukaanza nasema niseme labda kubaniwa. Kwa hiyo mambo ya kwenda studio yakawa yamepungua.
ikawa kidogo
Sasa hata ile kuonekana kwenye video ukapungua.
Ukapungua.
Na mimi nimeajiriwa Toti. Ninapotengeneza ile nyimbo na Inakuwa ni ya bendi.
lazima iwe ya bendi.
Kwa hiyo bendi ndio inakuwa na uhuru nao.
Okay.
Mimi sipewi nafasi ya kwenda kufanya shooting. Ukiona mtu kafanya shooting nyimbo ya Toti, katumia pesa yake binafsi.
Okay.
Na hakuna, haijatokea.
Haijatokea.
Kwa hiyo nakosa mianya hiyo.
Okay.
Mimi napenda sana kurudia hizo Zumbukuku. Napenda sana kurudia na Tanga na Njia. Kwa uongozi tulionao sasa, chini ya mkurugenzi wangu Gaspar Tumaini, ametupa free. Lakini sasa ndio tumesha hali ngumu.
Mifuko. Kwa hiyo ikitokea Mzee Ali, ikatokea mtu wa zamani au wa sasa hivi,
hata Azamu hapa mimi nasema wazi.
Ikatokea ukasema bwana, tunataka tushuti hizi nyimbo zako ziwe kwenye video za kisasa.
Ikatokea.
Hata sasa hivi tuende kazini.
Hata muda huu tunaamka.
Hata sasa hivi tuinuke. Twende.
Tujipange tu twende.
Sawa, hata sisi tuongee na wadau. Kwa wewe mdau ambaye unatazama sasa hivi Showcase, kama unapenda nyimbo ambazo alizifanya gwiji Ali Star na una nafasi ya kuweka mkono wako tukafanya video za kisasa kabisa, milango iko wazi. Ali Star ameturuhusu kupitia Showcase, unaweza kuwasiliana na sisi tukafanya michupa ya hatari.
Hata sasa hivi
Tatizo. Yani hapa sasa hivi mnanichelewesha.
Yaani wana muda unazidi kwenda, tunaamka fresh.
Inachemka hapa sasa hivi.
Tukafanya
Nitakufa kweli afu nyimbo zangu zitapotea.
Kabisa.
Maana nani ana mkataba na maisha?
Kabisa. Hakuna.
Hakuna mtu ana mkataba na maisha.
Lakini tuna imani inshallah unaweza ukatuachia nyimbo zikiwa kwenye video.
Hamna tatizo. Hamna tatizo. Mimi niko tayari wakati wote.
Sawa. Sawa.
Labda nikibanwa na kazi, naenda kwenye kampeni, kwenye mikutano, hapo nakuwa sina nafasi. Lakini kama hivi sasa muda wote.
Lakini baina hapo muda
Namna ambavyo nyie mkiwa kwenye bendi zote ulizopita, Muungano, Bima, Toti, discipline ya kipindi hicho na discipline ya sasa hivi kwa wanamuziki mliokuwa nao unaionaje?
Unajua muziki ni maisha. Kuna watu wanatumia neno nikipi, huyu si msanii tu. Lakini yeye anayesema vile hajijui kama yeye ni msanii pia. Wewe hapo ulipo msanii.
Ndio.
Unaona umevaa. Sasa unatangaza hii ni sanaa.
Ni ati.
Wewe sasa unaitangaza hii sanaa. Hii hapa ni sanaa. Unajua Marekani hawa. Tayari unatangaza sanaa.
Ndio.
Kwa naye ni msanii.
Wote ni wasanii. Isipokuwa sasa kwa sababu sisi tunaonyesha sanaa.
Yes.
Tunavuta watu, tunavuta hadhira. Tumekuwa wasanii zaidi.
Okay.
Hizi sanaa zinakwenda na nyakati. Unajua sanaa kama mshale wa saa. Saa 6, saa 7, saa 8 inazunguka.
Narudi nyuma naenda nazunguka.
Kwa hiyo ikitoka hii inakuja hii, ikitoka hii inakuja hii, ikitoka. Na mtu asiyetambua hivyo huyo sio msanii. Miaka ambayo mimi naanza sanaa. Sisi tuliambiwa tunaharibu sanaa.
Enzi zenu.
Ukifuatilia taarabu original ya kukaa kwenye viti, watu wanakunywa kahawa, ile asili kabisa.
Kahawa.
Mwimbaji anawekewa kapodiamu hivi, anaimba
Wewe mwenyewe hata kichwa huwezi
Tulia zako
kasimama.
Sikiliza, Sasa sisi tukaja tukaasisi jina la modern.
kimya, yes.
Na taarabu yenyewe iendane na modern. Tukaanza kuibadili. Wapo waliotangulia. Na kuna msanii mmoja nisipomtaja siku zote wanakuwa simtendei haki. Lazima nimshukuru kwamba ndio alitufanya sisi. Ni marehemu Mzee Issa Matona.
Issa Matona.
Matona, yeah.
Mzee Issa Matona alitunga nyimbo moja inaitwa Mkulaba Mkulaba.
Gwiji.
Ile nyimbo ilikamata mpaka Tarime. We Mkulia ukampigie taarabu atakuelewa.
Na akacheza. Na akaielewa yani.
Kwenye mahoteli unaikuta ile Mkulaba Mkulaba. Nenda Moshi, Arusha. Disco tu.
Unaikuta.
Lakini kwenye hoteli unaikuta Mkulaba Mkulaba. Lakini yule mheshimiwa alifanya kitu ambacho nadhani alikuwa hakuelewa kwamba kafanya kitu kikubwa sana.
Okay.
Kilichokubalika. Sisi tulitumia mwanya ule. Tukatumia ile nafasi, tukasema lakini pia tuibadili jina.
Okay.
Kuna vikundi kama vile Valders wale Wahindi wale.
Yes.
Walikuwa wanapiga modern lakini hawakujua jina. Sisi tukapita mle mle tukaitangaza sasa. Bwana, hii sasa ni Bima Modern Taarab. Kwa hiyo kikundi cha kwanza kutangaza Lakini kwa nyuma kulikuwa na bendi zinatoka Burundi, Shani nini.
Taarab. Ni Bima.
Sasa sisi tukatumia nguvu sana kutangaza ile.
Okay.
Sasa waliotutangulia wazee marehemu sasa hivi kina Abasi Mzee kina nani wakasema hao jamaa wanapiga taarabu dansi wamekuja kuharibu. Kumbe sisi kwa tuna mtazamo wetu kuifanya taarabu iingie kwenye masoko alafu iwe ajira.
kisasa zaidi,
Na tunashukuru tumefanikiwa hilo. Sasa kila intake ina kama ilivyosema kila uongozi
Ina na
Una mambo yake.
una mambo yake.
sheria zake. Yes.
Sasa wa vijana wa sasa nao wamekuja na mtazamo wao, wanaita taradansi.
Taarab.
Sasa sisi tuliingiza kwenye ajira, tuliingiza kwenye masoko, tumeuza vizuri. Hii sasa hivi wanapiga kwenye mabaa, ndio mtazamo wao.
Mtazamo wao. Na ndio muda ambao umefika hivyo.
Kwenye open bar huko.
Yes.
Wanapiga huko wakishaguza si bia, wanahesabu visoda sio ndio inavyokwenda.
Taradansi.
Wanalipana.
Lakini nao watakuja, watatoka, watakuja wengine.
Itakuja generation
Watakuja wengine na jeshi
Kwa hiyo lazima
nyingine.
nyingine.
tukubali kwamba kila wakati una mabadiliko.
Mabadiliko.
Sawa.
Hii hali siwezi kuwapiga vita kwamba eti wanaharibu, ndio mtazamo wao.
Wanaharibu, yeah.
Ndio mtazamo wao kwa sasa.
Wanafanya vizuri.
Sawa. Nirejee kwako.
Naam.
Kwa sasa wanamuziki ambao wanafanya muziki tofauti kidogo na muziki ambao umekuwa kwa muda mrefu.
Ndio.
Let's say Bongo Flava.
Naam.
Kijana gani ambaye unapenda kumsikiliza? Hata baadhi ya nyimbo kidogo kaa nyumbani.
Ndio.
Wewe ni mkongwe kwenye taarab, lakini ukimsikiliza at least vimistari miwili vitatu hivi na yeye anaweza kaviimba.
Wallahi bila kuficha tena kujibu haraka haraka. Kuna mtoto mmoja naona sasa hivi kapotea potea. Bushoke.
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 Bushoke ameimba nyimbo inaitwa Dunia.
Dunia.
Ni nyimbo ina maadili, ina hisia, ukisikiza kwa mtu mwenye kujielewa.
Dunia.
Lakini hawa kina sisi kina mashalo shalo hawawezi kumuelewa.
Kina
Lakini kiukweli yule mtoto aliimba nyimbo nzuri sana, mimi naikubali mpaka leo. Nyimbo ya Dunia tunapita wewe.
Tunapita pesa majumba mapita.
Nani ambaye atabaki hapa duniani?
Yeah.
Sasa vitu kama hivi ndio tunavitaka sisi, vina maadili. Lakini wasanii wengi nikiwatazama wanaimba vizuri, tena waimbaji hasa unawakubali, wanatengeneza sauti nzuri zina vionjo, lakini message.
Zero message, yes.
Tukienda kwenye message, mapenzi, nakupenda, sikuachi, nitakufa nawe, basi hivyo tu, hakuna ujumbe mwingine.
Nitakufa na wewe.
Ndio.
Ukiangalia wale tutangulia kina Mbaraka Mwinshehe wameimba kilimo bora, wameimba afya, yani mambo yote yanayohusiana na jamii, yanayogusa jamii Sasa hivi
Wanaimba.
Naimba.
hamna. Hamna.
Basi labda kama ndo wakati umefika.
Marehemu Shakila huyu, Shakila aliimba Viva Frelimo, lakini nyimbo ilimtoa Tanga ikampeleka Msumbiji au Mozambiki. Lakini hapa Dar es Salaam amekodishwa kwenye maharusi kwenda kuimba nyimbo ya Samola. Mimi niliimba mkutano mkuu wa tatu Kizota, wakati baba wa taifa yuko hai.
Kizota.
Niliimba ni watatu
Unapajua Kizota?
Napasikia Kizota.
Kizota Dodoma.
Kabla ya Chimwaga.
Sasa huko kwenu wewe, huko kwao, kwa mimi sio kwao.
Hiyo ndio ilianza mwaka 83. Na niliimba ile nyimbo nikiwa na muungano, lakini nyimbo ile kwanza chama lilitutambua, lakini mbili wananchi. Wakati vijana makao makuu yao sana, yani kambi kubwa ni vijana hosteli.
Wananchi.
Nilikwenda nikaimba pale kwenye show za Gate Collection. Lakini watu wanaitaka nyimbo hiyo na wanainuka wanacheza.
Wanacheza.
Na bado kumetokea harusi kadhaa, nakumbuka harusi kama 7. Wanakuja kukodisha muungano kwa ajili ya mwimbo huo.
Ili ipige huo wimbo.
Bi harusi kakaa pale, mimi naimba mkutano wa tatu na ulishaisha.
Na bado wanacheza.
Na watu wanacheza.
Kwa maana yake kwamba ni message inakaa.
Umeelewa hapo mjomba? Yaani kwenye harusi anaimba mkutano wa tatu na ushapita.
Naimba mkutano wa tatu kwenye harusi.
Eh?
Sasa leo akitokea msanii akaimba jambo la maana ambalo litamgusa mtu, au sio? Kwa nini watu waikatae au wamkatae?
Okay.
Sasa wanatengeneza nyimbo sasa hivi za Big G.
Utamu unaisha haraka.
Utamu pale pale kushakula tap siku mbili tatu hamna.
Afu na nini sasa sio OG ya shilingi 100 100, sio Big G ya shilingi
Alafu kwa mfano kwenye idara yangu ya taarabu sasa hivi hata zile message zinapotea.
Zinapotea.
Nyimbo moja unakutana na message 4.
Na kwa nini inakuwa hivyo? Wale wana ushauri kwa hapo.
Kwa nini? Yaani unatafuta maneno ya mitaani.
Unaingiza kwenye wimbo.
Unajua msanii anaitwa kioo cha jamii zamani. Siku hizi msanii sio kioo cha jamii.
Okay.
Sasa hivi msanii sasa hivi jamii ndio kioo cha msanii.
Kioo cha msanii.
Wewe upite kule umevaa umenyoa hapa basi na mimi ndio nivae nipige runinga nionekane.
Wote tunafuata.
Sasa nafundisha nini jamii?
Au jamii inanifundisha mimi?
Zaidi ya kuipoteza.
Ndio tunakoelekea huko.
Kwa hiyo mbali na wasanii wa Bongo Flava, kwa wasanii wa taarab pia ni nani mwanamuziki gani ambaye yuko chini yako ambaye unaona huyu ana uelekeo aidha kama wewe ama ni mwanamuziki mzuri kwenye muziki wa taarab?
Kwa sasa hivi kijana ambaye nimemtrain, nimekaa naye kwa kipindi kirefu na namuona bado ana mwelekeo na bado ananifuatilia, ni Abdul Misambano.
Misambano. Okay.
Niko naye pale pale Toti. Amekuja, nimempokea miongoni mwa watu ambao tumempokea na mimi nimempokea. Ameniheshimu na ananiendelea kuniheshimu.
Okay.
Na kazi zake anazozitengeneza hata sasa hivi bahati mbaya tu hamna tu albamu yake au mnayo na muda, lakini ukipiga nyimbo za Misambano yupo sana kwenye mapenzi. Yuko sana kwenye, lakini mapenzi yake hayumbi na mistari, mizani. Unajua taarabu, ukamilifu wa taarabu ni maneno, mashairi. Yale mashairi kuna mistari, ile mistari ina mizani, kuna muala, kuna vina.
Kuna vina
Sasa watu wanatia mashairi ya sasa hivi yanakuwa malemavu.
Malemavu. Hajakomaa.
hayana vitu hivyo
Alafu hayana vionjo, yanapoteza vina, yanapoteza mizani. Yaani mtu anatafuta maneno tu mradi.
Ya mchana aweke mradi kazi kamili.
Sasa nyimbo za maneno maneno, dansi ndio nyimbo zao. Lakini kwenye taarabu lazima uzingatie, hakuna mtu ambaye hajakamilika kama wewe. Ili mtu aitwe mtu, kama huna kichwa sio mtu tena.
Okay. Sio mtu tena.
Lakini ukamilike.
Huyo ni kwa upande wa nani? Wa wanaume.
Sambano.
Wa upande wa wanawake nani ambaye unamuona taarabu yake?
Kwa kweli mimi sijui siku hizi simsikisikii. Isha Mashauzi.
Isha Masausi.
Isha.
Isha Mashauzi alikuwa anakuja vizuri sana.
Jike la Simba.
Sasa hivi simsikisikii. Lakini kiukweli yule msichana alijitoa mwanga. Pamoja wapo wakubwa za kama kina Malkia Khadija Kopa, Pingiki. Siwezi kusema huyu msichana, lakini hao waliokuwa mbele ya macho yangu wamefundishwa na kina Mzee Yusufu nani wamepanda hapa juu. Amekuja kwa kasi sana ni Isha Mashauzi, lakini yuko mmoja Sada, yuko Zanzibar, Sada
Sada.
Sada
Ramadhani.
Sada Ramadhani.
Ramadhani.
Yule naye vile vile mnyama yule. Yule kuanguka kwake ni watunzi ndio atamuua yule, lakini wakimkomalia yule, mnyama mbaya sana yule mtoto.
Hivi hivi.
Sawa, mimi kwa mfano nimependa ile Dunia Tunapita.
Ndio.
Nikasema namchukua Ali Star, namchukua Bushoke.
Naam.
Ushoke.
Natengeneza hii project tena.
Sawa.
Hii Dunia Tunapita, aimbe Bushoke, aimbe na Ali Star. Uko tayari kwa hilo?
Labda akatae yeye. Mimi sasa hivi nazeeka afu napotea afu sisikiki na mimi nataka nisikike.
Kwa mzee anataka asikike. Yaani mzee bado anataka kukomaa na game yani.
Kwa nini lakini watu mimi nataka nchi na dunia itambue kwamba
Yaani mzee yupo.
Ijue kwamba Ali Star ni nani.
nipo. Uwezo nao, ila sema sasa hivi tena kila kitu gharama. Hizi gharama ndio zinatufanya zinatuuaua kwa kweli.
Na kwa hiyo wewe lengo lako ni kwamba unataka utamu wako wape vijana.
Sawa. Tena sana tu.
Na kadri unavyozidi kuzeeka na utamu unazidi kuwepo.
Mzee.
Na Bushoke kama ananisikia huko, atafute.
Safi.
Mimi nikitoka hapa sasa hivi na kwenda zangu ofisini. Kambini kwetu. Mwananyamala. Na yeyote atakayenitafuta aje Mwananyamala, Mwinjuma.
Aje Mwananyamala.
Mimi napatikana hapo.
Okay.
Limeisha hilo.
Yoyote anayekuhitaji yoyote.
Yeyote anahitaji kufanya kazi na mimi, mimi niko tayari. Sina tatizo.
Milango ipo wazi, hakuna vizuizi
Siringi, sidengui
Au ringi jamani, dengui.
kabisa.
Niko free.
Ingekuwa ndo Shosten ndo sasa hivi. Si nikwambia pale wakati tunazungumza.
Wakati unabadilika sasa, si ndio hivyo lakini sema
Ningemuoa.
Ali Star, si nikwambia pale kabla hatujaanza vipindi.
saa.
Enzi zangu ndo kwa mimi sasa hivi. Ndio ningekuwa wewe.
Kwani wazee kama sisi tunaonga nyumba?
Hamna shida.
Basi hamna tatizo.
Kwa
Fresh tu.
Ali Star bana, sisi tunakushukuru sana. Lakini kabla hatujakuaga, tuambie sasa hivi tupo kwenye digital platform.
Naam. Ndio.
Social media, Instagram, Twitter, Facebook, mwanamuziki lazima uwepo huku.
Ndio. Naam.
Hata kama wewe sio binafsi, hivi Toti Bendi ipo na hizo social media?
Ndio.
Instagram ipi hiyo?
Ni Toti Plus.
Akumbuki yani mzee hapo.
Unajua toka Captain Komba yuko hai na haitumiki sana.
Okay.
Sasa unajua kuifuatilia fuatilia. Lakini ipo.
Ipo. Na yako binafsi?
Ipo moja.
Wewe binafsi unayo?
Mimi binafsi hapana. Sina. Kiukweli.
Kwa nini?
Inabidi ufungue sasa.
Sasa ndio kama nilivyosema awali kwamba yule mtoto wangu anaitwa Emedi, anaishi hapa Kigamboni, mtoto wangu wa kwanza.
Kuna kijana wako, yes.
Yeye ndio kidogo mtaalamu wa mambo.
Sasa Hemedi sisi tunamwambia kupitia TV na yeye umwambie ili kumbukumbu zibaki.
Ndio. Ndio. Sawa.
Showcase wanataka unifungulie Instagram, Twitter na Facebook.
Ndio.
Kwa sababu tunataka zile nyimbo zako wajue nani ambaye kafanya.
Ziwepo. Waone na sura yako.
Ni vizuri, jambo zuri. Na hiyo ndio tumezungumza sana. Hivi kama mmeota, maana jana, juzi nimetoka kuongea naye jambo hilo.
Okay. Okay.
Na yeye ndio ananihamasisha mimi.
Okay.
Bahati nzuri kwamba yeye amekuwa mwelewa zaidi ya mimi.
Sawa sawa.
Hasa ananiamsha mambo mengine mimi nilikuwa nimelala. Unajua tena umri huu.
Kwa lazima.
Haya mambo ya vijana wa sasa.
Kabisa. Lakini ndo muziki unataka hivyo, muziki ndo unataka tuelekee huko. Sawa, nani ungependa umpe shukrani zako hapo ulipofika Ali Star? Ungesema mimi pamoja na mambo yote katika muziki wangu ambao nimeufanya wa taarab na maisha yote ya muziki, ningependa kumshukuru fulani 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 fulani.
Ndio. Ni sawa kabisa. Mimi binafsi kwa sasa namshukuru sana kiongozi wangu Gaspar Tumaini kwa sasa. Huyu ananifanya niwepo kwa sababu nilikuwa nimeshafikia umri wa kustaafu.
Yes.
Lakini mpaka sasa yeye ndo anayekomaa na mimi. Naandika barua napeleka kule, lakini ananiomba. Mama huyu bado tunamhitaji.
Bado.
Kwa hiyo namshukuru sana.
Okay.
Okay.
Lakini alinifanya nitambulike marehemu Captain Komba.
Ndio.
Johnny Damian Captain Komba mtoka mbali
Komba.
Apumzike kwa amani.
amefanya kazi kubwa sana kwangu. Mimi kwa mkorofi saizi pengine ningekuwa sipo duniani. Lakini kuna mambo mengi yule baba alikuwa ananiita mpaka nyumbani kwake, na wakati mwingine anakuja kwangu. Tunakaa, akiona nataka kupotea ananichukua, tunakwenda kwao Songea Litui huko.
Kwetu huko.
Ananipoteza tu, anakwenda Mwanza ananipandisha ndege, tunakwenda. Ile yote namshukuru sana.
Sawa sawa.
Kiukweli lazima niseme ukweli, lakini katika sanaa marehemu rafiki yangu Juma Abdallah Kitia maarufu KJJ mzee wa Mbezi.
Juma Abdallah KJJ mzee wa Mbezi.
KJ.
JJ mzee wa Mbezi. Huyu alikuwa anajua njia zangu mimi, ananijulia.
Okay.
Pale ambapo hata kama mimi nakosea katika utunzi, yeye alikuwa ananinyoshea au ananyoosha.
Ndio.
Hapa twende hivi, afu solo kamata hivi, wewe fanya hivi, twende hivi.
Okay.
Na ndio aliniinua jina. Nyimbo zangu zote nimeimba hizo, natanga na njia, hii kisinia, si karasara nini, mkono wa Juma Jeri.
Okay.
Na asipokuwepo yeye mimi naporomoka. Na hata kifo chake nacho kinasababisha pia kinachangia mimi. Nashukuru sasa imepatikana kijana anaitwa Thabiti Abduli.
Thabit Abdul, yes.
Thabiti Abdul.
Yule kaka mkubwa. Na yule kijana amefuata njia za marehemu JJ. Naweza nikafanya naye kazi.
Okay.
Lakini sijamsikia hapo kiongozi wa Dodoma Stars ambaye
Mzee Kheri Mambo.
alikupa jina la Star lenyewe.
Huyo nimeshamsema mwanzo, Mzee Kheri Mambo ndo kanipa jina la Star na kwa kazi yangu.
Kazi yako.
Pia namshukuru kwa sababu bendi yake ndio ilionitoa mimi. Bendi
Ndio iliyokufanya kuwa Ali Star sasa.
Ali Star. Yes.
kabisa kabisa. Na yeye mwenyewe ndiye aliyetamka jina hili la Ali Star. Lakini pia namshukuru sana, tena sana, kwa sababu yeye ndio alinizaa. Ni kama mzazi.
Kama mzazi.
Yes.
Nimejifundisha ndani ya bendi yake.
Ndio.
Nimejua ndani ya bendi yake, nimetoka. Ile bendi imeshapita na wamepita wasanii zaidi ya 50 au 100 na hivi. Lakini mimi ndo nimetoka.
Sawa sawa.
Hao wengine wako wapi?
Ali, sisi tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Na tunaomba wakati mwingine tukikuhitaji inshallah basi ukaribie.
Tukaribie.
Nashukuru sana pia.
Tumependa respond yako, nilikutafuta.
Ndio.
We si mjivuni, si mmoja tu ukapokea, tukazungumza vizuri
Sasa kuambia haringi.
Kabisa.
na hatimaye tumekuwa nawe kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Tunakuombea heri. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya njema.
Amina.
Matamanio yako na matamanio yetu sisi, mziki usizeeke haraka, mziki uliofanya
Usizeeke haraka.
Amina rabbil alamina.
tuone sasa hivi heri.
Amina, amina. Na nyinyi watazamaji huko muitikie dua hii.
Amen.
Kabisa na kuombea heri, urudie zumbukuku,
Amina. Amina.
Usizeeke.
limbukeni, usizeeke.
Amina. Amina.
Utoe video mapema.
Tunakuombea video ufanye.
Nisife mfe watu wote, nibakie peke yangu.
Hilo pia tunakuombea wewe.
Hapo sisemi amina hapo.
Ndio, na mimi pia kwa niaba yangu, kundi langu la Tanzania One Theatre TOT, familia kwa jumla, nashukuru sana Azam Media.
Amina.
Nashukuru sana.
Nawashukuru sana, muwe na moyo huo, mnikumbuke. Kweli nipo. Na hizi station ziko nyingi. Lakini kwa kunijali kwenu tuko pamoja.
Tukasema tunamhitaji mzee.
Amina.
Tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana, asanteni sana.
Shukran sana.
Sawa.